Wafanyakazi wadogo kwa kuwafuta kazi. Shadrack Miti anaarifu kwa kina.
Kwa miezi kadhaa sasa, vyuo vikuu humu nchini vimekumbwa na wakati mgumu kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Pato linalotokana na malipo ya karo kutoka kwa wanafunzi limepungua, na sasa maelfu ya wafanyakazi wa vyuo hivi wanakabiliwa na tishio la kufutwa kazi. Serikali inasema ni mpango wa kupunguza gharama ya kuendesha vyuo vikuu. Alipofika mbele ya kamati ya elimu katika bunge la taifa majuma mawili yaliyopita, katibu katika wizara ya fedha Julius Muia alisema vyuo vikuu vya umma vimewaajiri wafanyikazi wengi kupita idadi. Ila chama cha kutetea maslahi ya wafanyakazi wa vyuo vikuu vya umma KUSU kinasema tatizo la vyuo vikuu vya umma ni ufisadi.
Some universities have quite a huge number of administrative staff, and also the need to reorganize human resources in the universities, and this needs allocation of money for downsizing.
Employees targeted for retrenchment are innocent and therefore a red herring. As a result, the union will neither pander to the whims of mismanagement nor allow innocent workers to be sacrificed on the altar of corruption.
Wapo zaidi ya wafanyikazi 32,000 wa vyuo vikuu vya umma nchini, na upo wasiwasi mkubwa kwamba iwapo serikali itautekeleza mpango wa kufuta kazi, huenda maelfu yao wakaathirika pakubwa.
We have received a request from Egerton University where they are asking for 1.5 billion shillings to do retrenchment.
What exactly is happening with the funds that the Exchequer keeps giving these institutions? Don't turn to the poor, hapless Kenyan workers. They are innocent.
Serikali inatoa senti ili kwamba vyuo hivyo viendeshwe kwa misingi ya sheria. Halifanyiki. Vyuo vikuu ni vichaka vya ufisadi leo.
Wafanyikazi walio na umri wa juu na wakuu wanaosimamia vitengo mbalimbali na ambao hupokea mishahara mikubwa ndio watakaolengwa kwenye mchujo huo. Hata hivyo, serikali ipo chini ya shinikizo kukamilisha uchunguzi wa madai ya ufisadi katika vyuo vikuu vya Nairobi, Moi, Kisii, Egerton na Kenyatta. Kumekwepo na utata kuhusu takwimu za idadi kamili ya wafanyikazi kwenye vyuo vikuu vya umma. Mnamo mwaka 2017, ukaguzi uliofanyika ulibaini kwamba vyuo vikuu vya umma vilikuwa na wafanyikazi hewa zaidi ya 2,000. Shadrack Miti, KTN News.
Na kwa hayo yakijiri ni kuwa baadhi ya wabunge kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wameitaka serikali kufanya mashauriano na vyama vya